Naam, karibu sana Mpenja TV, tunaizungumza michezo. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, nipo sambamba na Bruno Kalolela. Karibu katika mahojiano na ofisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hashim Ibwe. Hivi sasa wakiwa katika mwendelezo mzuri katika ligi kuu ya NBC, wakipata ushindi katika mechi mbili za ugenini, mechi dhidi ya Mashujaa lakini pia Ihefu, wameweza kupata matokeo mazuri. Tutazungumza naye hapa mengi ya kimichezo, bila shaka uta enjoy, lakini pia utajifunza, lakini pia ile mechi yao dhidi ya Simba Sports Club imepelekwa mbele kidogo mpaka Januari. Kuna mengi utafahamu hapa na kuhakikisha pia utaenjoy na utafurahi. Tunadhaminiwa na Auto Medal Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani Tanzania. Karibu. Mbona alisema tunadhaminiwa na Auto Medal kama umecheka hivi?
Nimefurahi tu. Umesema watu watafurahi.
Lakini pia watajifunza.
Umesema watu watafurahi lakini watajifunza. Leo kuna kujifunza kwa sababu kufurahi washafurahi.
Wakujua wale wafurahi washafurahi.
Kufurahi watu washafurahi, mashabiki wetu washafurahi, tumepata ushindi mechi za away mbili, magoli mengi tumefunga, tumeruhusu wavu wetu kuguswa mara moja. Leo ni kuna kujifunza sasa. Hapa leo tunajifunza hapa.
Nikajua umejifunza pia na yale yaliyotokea Novemba 9.
Sasa kuna watu wamejifunza.
Hapo kuna watu wamejifunza.
Kuna watu wamejifunza huko.
Upo vizuri lakini.
Mungu mwema.
Bwana, nikajua upo Dodoma ile, maana kwenye zile picha pale nikasema Hashim yupo kule, nikajua upo Dodoma.
Mi unajua bahati nzuri ni kwamba na vipengele vingi huwa nikiwa Dar es Salaam Na nikiwa mjini utanikuta na Azam Pay kule, Azam Pesa, utanikuta upande mwingine huku labda Azam TV kwenye production na nini na mishemishe zingine za timu. Kwa hiyo as long as timu yangu imerudi kwenye mazoezi, tuna siku ya pili leo, kulikuwa hamna haja ya kuwa away for some time, yes.
Lakini umewaona kweli.
Nimewaona na nimefurahi kuwaona kwamba angalau kuna title kwenye klabu zetu za mpira wa miguu zinatambulika kiasi kile serikalini. Nimeona wamepigiwa nini ile saluti ya bungeni ile imepigwa, meza imegongwa sana.
Makofi yale.
Kwa Ahmed Ally imelia sana kwa sababu ilibidi apozwe.
Imelia kama dakika 40 hivi.
Angejiua yule, angejiua yule, wangemwacha.
Kumbe kwa kupozwa ile. Okay, sawa sawa. Hashim, katika upande wa Azam FC, mara baada ya kupata matokeo mabaya dhidi ya Young Africans, mkaja mkapoteza dhidi ya Namungo. Baada ya pale kama mechi katazamiwa itakuwa ngumu zaidi mkienda kule ile Tanganyika Kigoma, mkapata matokeo mazuri. Mkaenda pia Ihefu kule mkapata matokeo mazuri. Tuanzie hapa. Mwendelezo wa timu upoje hivi sasa, lakini pia nini kimeongezeka kwa Azam FC? Watu walikuwa wanategemea baada ya kile kichapo pengine mambo yatakuwa mabaya zaidi.
Kupigwa alafu ukawa na mchezo mbaya kwenye mechi inayofuata, hizo ni tabia za timu ndogo. Kufungwa na kufanya revamp kwenye mechi zinazokuja ukafanya vizuri, hiyo ndo asili ya timu kubwa. Kwa hiyo sisi Azam Football Club tunaamini sisi ni timu kubwa, tumedhihiri kwamba sisi ni timu kubwa na timu tajiri zaidi Tanzania. Ilikuwa ni lazima turudi kuwa sawa kwenye mechi zinazofuata. Of course kuna watu wanaweza wakasema labda pengine mechi na Mashujaa au na Ihefu zilikuwa ni mechi rahisi, kwamba sisi tumepata magoli mengi ndo uthibitisho wa kwamba ni mechi rahisi, lakini la. Tulikuwa na mipango mizuri, tulikuwa na mipango thabiti, tulifanya homework yetu sawa sawa, na ndio maana mechi zile zilikuwa nyepesi. Mechi na Mashujaa walikufa hadi paka uwanjani, lakini wauni wakachukua, wakachemsha, wakagonga supu, tukaamka vizuri, tukawapa tatu, tukatoka hapo tukaja Ihefu. Sasa hapo kwenye Ihefu hapo Mbalali unaweza kusema sasa wale nao wepesi.
Kule Mbalali kule. Kuna watu wasema wale nao ni kama wepesi tu.
Wale sio wepesi. Wale tumepiga tatu sisi kwa sababu ni sisi. Lakini kuna watu mwaka wa pili wanaenda pale wanachezea vyuma. Sio wepesi.
Hem, tujalie kidogo ugumu wa kucheza na Ihefu ukoje? Pengine kuna wengine hawaujui huo ugumu.
Ihefu wana wachezaji wengi wazuri. Kwanza wana mwalimu mzuri Basena, ni mwalimu ambaye sifa yake kubwa ni physique. Ni mwalimu ambaye anaweza kutengeneza sana physique ya wachezaji, lakini pia ana brain kubwa ya football. Mwalimu aliyeondoka pale Zuberi Katwila naye alikuwa ni kocha mzuri sana wa mbinu. Ni mwalimu ambaye anajua apige wapi kwa wakati gani, amweke nani, huyu afanye hivi ili iweje, kila mtu kwa wakati wake. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinawabeba nafikiri ni walimu wao, lakini pia wana ile individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja. Ukigeuka kuna Maundi, ukigeuka kuna Tigere, ukigeuka sijui kuna nani, sijui kuna nani. Kila mtu ana hamu ya kudeliver. Na ni miongoni mwa timu ambazo of course zimekuwa na wachezaji wengi ambao wametoka kwenye sehemu tofauti tofauti.
Kabla ya kwenda pale. Wachezaji wengi walipita Azam Football Club, walipita Simba, walipita Yanga, walipita wapi, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri quality yao kwa mchezaji mmoja mmoja, kikosi overall, juhudi ambayo anaifanya mwalimu, ndio maana wanapata shida pale.
Imekuwaje rahisi kwa nyinyi kupata matokeo licha ya kigogo mwenzenu kutoka hapa Dar es Salaam kushindwa kupata matokeo pale?
Wewe unamwonaje Dabo? Hapa Dabo, hapa Bruno, hapa Ababakar, hapa Ibrima, hapa na Fizio, Chris Nyoni, hapa sijui na nani. Sisi tuna benchi kweli la ufundi, hatuna makajanja, hatuna makanjanja, tuna benchi kweli la ufundi, tuna CEO anajua mpira, CEO wetu hayumbishwi na pie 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 hizi polimilai, hayumbishwi nazo.
Benchi la ufundi.
Ikikuwa ni kwa wenzetu huko saizi washatimuana, lakini kwetu sisi tunajua mpira, tunajua project tuliokuwa nayo, tunajua ambacho tumepanga kukiachieve na tunakiendea kwa njia sahihi ambazo tunapaswa kukiendea. Bomu analo lipika Dabo limeanza kulipuka taratibu, litawalipukia watu, sura hazitatambulika.
Kuna watu walikuwa wanasema kwamba Dabo alikuwa amekalia kutikavu Azam FC. Ilikuwa kuna hiyo nani?
Story hizo bwana wewe. Sisi ikifika siku ya kutoa release, press release tutakayoachia itakuwa ikiandikwa kwa Kiswahili itaandikwa kwa Kiswahili sanifu sana.
Okay.
Ikiandikwa kwa Kizungu itaandikwa kwa Kiingereza kilichonyooka. Hayo unayosikia story hizo, achana nao.
Kwa nini hapo Kiswahili na
Wanatamani wakiumia wao tuumie na sisi.
Okay.
Hatuwezi kuumia sawa.
Mwezi mkaumia sawa.
Kuna tofauti ya kulala na kupumzika. Azam FC sisi tunapumzika, wao wanalala.
Hapo kwa maana gani kwamba wao wanapumzika, nyie mnalala?
Hatuwezi kufanana.
Hamwezi mkafanana.
Hatuwezi kufanana. Wewe ukilala sisi tutapumzika.
Kwa hiyo zilikuwa polimi lai tu zile.
Hizo story achana nazo. Hawezi kutaka tufanane, hatuwezi kufanana. Hatufanani.
Mbona kama kuna watu unawasema sasa?
Amna, nafikisha tu salamu kwa watu wote ambao wanadhani kwamba pengine kocha wetu Dabo anaondoka siku yoyote karibuni. Wafute hayo mawazo kwa sababu tuna project ya muda mrefu na ni project ambayo tuna uhakika inakwenda kukubali kwa sababu mwelekeo wake ni mzuri. Watapasuka sana watu, watapigwa sana watu, watagongwa sana.
Kuna vitu anavipika pale.
Pigwa. Dirisha dogo hapo wanapigwa sana watu.
Tumeona kama kamtengeneza Alassane Diao mechi dhidi ya Mashujaa, alionyesha kwamba yes, tayari nipo Tanzania. Na kuna tulifanya mahojiano kipindi kilichopita akasema Alassane Diao ni mtu wa zile mechi kubwa, anapenda zile mechi kubwa. Na Mashujaa bila shaka haikuwa mechi rahisi kwa sababu wao wana slogan yao kwamba pale la Kitanganyika panatisha. Bila shaka ameweza kuonyesha kwamba kweli yeye ni mchezaji wa mechi kubwa.
Wana slogan yao wanasema si mapigo na mwendo.
Walikuwa wanasema mapigo na mwendo Lake Tanganyika panatisha.
Mapigo na mwendo yamekutana na vipigo mfululizo. Sisi hao. By the way, Diao Alassane, mimi sina mashaka na uwezo wake. Nimemwona akitrain tangu tuko pre-season. Nimemwona akiwa na timu hapa wakati ligi imeanza, nimemwona wakati ambako ameanza kupata hiyo confidence yake ambayo mwalimu ameitengeneza. Ni mdogo sana Alassane. Ni wale wachezaji ambao wana miili mikubwa, wana maumbo makubwa, lakini bado hajapata ule uzoefu ule wa kumimina ule wa kwamba huyu sasa huyu panga pangua timu ya taifa Senegal anakiwasha bado. Mwalimu anajaribu kuendelea kumtengeneza na mechi ambayo alikuwa anacheza ni mechi ngumu, so kwangu mimi nafikiri kuna kitu imemjengea, na nilizungumza naye baada ya mechi kupitia Azam FC TV, akasema amefurahi kuona anaaminiwa na ameanza kudeliver. Watu wajishikilie.
Watu waanze kujishikilia.
Watu wajishikilie. Anakuja huko Alassane Diao na watu waangalie vizuri. Inawezekana top scorer wa msimu huu wa ligi akatoka Chamazi, na mashaka na ushindani aliokuwa nao. Achana na Dube, Dube ni typical mfungo. Yaani achana naye. Swala la kufunga Dube ni kama mgonjwa kupigwa sindano apewe dawa apone.
Kwake ni kawaida.
Ni utaratibu. Sasa hivi tuna wafungaji wapya wawili, ukimtoa Dube na Faisal. Timu ina Sospeter Bajana na ina Alassane Diao.
Nataka niulize huko Bajana.
Bajana anataka kuwa top scorer wa ligi msimu huu. Amesema hivyo Bajana. Anataka kiatu cha ufungaji bora na anataka kubadilisha namba, atoke namba 6 akacheze namba 8 au namba 10. Ameona inawezekana kufunga.
Watu wanasema pengine yani kama mnaendana kwenye zile nyendo za Young Africans. Young Africans hana yule mfungaji tipikali, lakini tunaona kina Stefania wanafunga, Maxim pia wanafunga. Kwa ninyi pia tunaona pale Faisal anafunga, mpaka Sospeter pia anafunga.
Na siku akikaa vibaya mwenyewe naingia nafunga.
Na wewe mwenyewe ofisa habari anaingia naye anafunga.
Naingia mwenyewe naweka. Yeah, by the way, kwetu sisi kwanza ni kitu cha kujifaharisha na kujivunia, kwa sababu timu ya mpira wa miguu inapaswa kuwa hivyo. Iwe dynamic. Haijulikani nani unaweza kumdhibiti.
Wakati wa mchezo. Kila mtu unapaswa kuwa naye macho. Kiungo wako anafunga, beki anafunga, mshambuliaji anafunga. Iko hivyo. Ikitokea timu inabebwa na mchezaji mmoja, kuna nyakati zitakuja mchezaji atashindwa kudeliver huyo. Timu itakuwa imebaki kwenye hadaa, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo kwetu tuna appreciate wachezaji wetu wote ambao wamejitoa kwa hali na mali. Cheikh Tidiane Sidibe kafunga, kafunga Bajana, Faila Sufi afunga, Kipre Junior akafunga lile la video ile.
Kipre Junior. Huyu Jibril Sila ndo asemwi.
Ah, huyo achana naye huyo, huyo achana naye kabisa. Yule ndo walituambia yule, oh, mmemtoa raja gani?
Ule nao moto ule.
Watakuwa wameshajua.
Ndio anauza bwana Jibril wala hajaipi tunaoijua sisi.
Watakuwa washajua saa hizi, bado hawajasema. Mpaka waseme na watasema tu.
Mpaka waseme. Hashim, nikiacha itakuwa dhambi. Baada ya ile mechi ya Namungo mliopoteza, usiku ule ule alikuwa anacheza Young Africans na Singida. Young Africans akapata matokeo. Alipotoka pale meneja habari wa Young Africans Ally Kamwe akawa anaangalia mechi yenu nyinyi sababu ndio ilikuwa inaendelea. Jibril Sila alivyoweka kitu lakini wakawa wanarudisha, wakawa wanarudisha mpaka Namungo akapata matokeo. Kuna nafasi aliipata Alassane Diao, kaunga mtambaa wa panya ikarudi. Aliangalia nafasi akasema, "Check you. Kuku nane amekosa." Uliona ile?
Nimeona.
Anaita kuku nane.
Nimeona. Ukimwona mtu anapiga kelele kuhusu chakula cha mwenzie ujue ana shida inamsumbua, njaa. Huo utapia mlo. Ana njaa inamsumbua.
Ana njaa.
Aliyezoea vya kunyonga, vya kuchinja hawezi.
Alizoea vya kunyonga
Vya kuchinja hawezi. Ndia waliachia mchi. Ile goli tumerekebisha mara tatu. Limeshanyoshwa mara tatu ule upande ule.
kwa ule mshuti ule.
Ehe, kwa hiyo siku itakaa vizuri, itajaa, itaenda. Kuhusu Kamwe na stori zake, talimaliza mechi na sisi ameshikilia bomba.
Alikuwa anakutafuta lakini
Anajua magoli yote ya mganga. Magoli yao yale yote ya mganga.
alitoka akawa anasema yuko wapi Hashim, namtafuta.
Nilikuwepo.
Watu wanasema ulikula nyoya.
Bahati nzuri sana katika watu ambao wana ushirikiano kubwa na waandishi wa habari, mimi ni mmoja wapo. Kwa sababu najua football iko hivyo, utafungwa leo, kesho utashinda, utacheka, utadraw, utajitetea, utafanya kila kitu. Football yetu iko hivyo. Uwigo umekuwa mpana kiasi hicho, ndo kama hivyo wanavyosema, umeona mpaka watu wanaenda bungeni, wanaalikwa, wanapigiwa makofi ya heshima, maana yake ni kazi ambayo inatambulika, imependeza, inawaheshimisha watu mtaani. So to me sijawahi kukimbia na sijawahi kukimbia. Kama anabisha turudiane. Alafu turudiane au asubiri raundi ya pili.
Kama anabisha. Maana niliona ile nikasema kama Hashim kakimbia hii juzi kwenye dabi ya Kariakoo aliposti bana meneja habari wa Simba akasema jamani waandishi mnaonitafuta mimi nishaondoka na hofia mvua. Nikasema basi pengine mtu akifungwa anakuwa nayo tabia ya kukimbia.
Unaijua hiyo eh? Unaijua eh?
Sijui.
Hiyo unaijua hiyo.
Sijui. Sijui hiyo.
Kwa kitu unajua kufungwa ni 2-1, 2-0, 3-2. Kupigwa
Kumbe kuna kufungwa na kupigwa.
kupigwa au kufumuliwa ndio kitu alikutana nacho. Ndio kitu alikutana nacho juzi. Mimi kilichoniuma mpaka nikachangia mjadala ni Ahmed na wenzie kusema Azam mbovu, Azam ikikutana na Yanga inashindwa kushikilia bomba, Azam sijui. Sisi wabovu tulicheza mechi ngumu tukawapa watu mechi kweli. Mpaka dakika 90 zinamalizika wanaomba uishi Yanga Afrika mechi 3-2. Magoli walivyorudisha hatujui. Magoli yote ya mganga.
Amuelewelewi.
Wao sasa siku yao wazima hao walosema wanaenda kututetea mpaka dakika ya 78 wameshachukua gwala na muda ulikuwa unaruhusu.
Watu wakasema kiongoza dakika 10 tu hapa.
Sasa hivi dabi Yanga na Azam. Sasa hivi dabi Yanga na Azam.
Hiyo imeshapita kwamba sasa hivi dabi.
Dabi Yanga na Azam, au Yanga na Simba mchezo mkubwa tu.
Dabi.
Huwezi kupigwa 5 afu kaita bado dabi. Hiyo michezo ni ajabu ajabu ya huko.
Watu wanasema walikuwa waelewelewi siku ile.
Waelewi nini? Mpira huko hivi, ukiingia kwenye mfumo watu wanakata, wanafunua.
Okay.
Utahadisia huko unakoenda.
Wao ndio waliingia kwenye mfumo, lakini nyinyi ni kwamba tu basi watu
Sisi bolu ilipigwa, watu nafikiri wote waliona. Tangu msimu uliopita mechi ya Yanga na Azam FC, it's always a quality match. Kila mtu anakuwa anatamani kuiona hiyo mechi. Na nafikiri tulideliver vile ambavyo inatakiwa kudeliver. 3-2. Hatukupenda matokeo but fair enough. 5.
tano nyingi.
Chapati 5. Mandazi 5.
Wengine wakasema pengine kwa sababu mgeni rasmi alitoka Kibudi.
Sahani 5 za wali.
Naona kama ilikuwa sana hiyo.
Takuja kuua.
Mpaka ukachangia mjadala.
Mimi niliandika waliosema sisi wabovu washachukua 5 na bado muda unaruhusu.
Muda unaruhusu. Hashim, ni kama ratiba kama imesogezwa mbele mngekutana nao Simba Sports Club, na hivi sasa hawana kocha mkuu. Watu wanazungumza zungumza wanasema yani Simba hii ikikutana na Dabo, huyo Dabo mwenyewe anamtaka huyo kocha mkuu pia aletwe ili aendelee kwenda akaendeleze pale ambapo watu walianzisha pakaondoshwa. Kwa mfano Simba ndio mngekutana naye hivi karibuni na sasa hivi hana kocha mkuu. Unaiona Azam ikienda kufanya nini mbele ya Simba?
Hawajasikia swali vizuri, rudia tena. Hawajasikia vizuri swali, rudia tena.
Kama ikitokea Azam FC anakutana na Simba hivi sasa ambao pia haina kocha mkuu, Yusuf Dabo akiwa pale katika benchi la Azam FC, unadhani nini kitakwenda kutokea?
Dabo ni kocha mzuri sana na ni miongoni mwa walimu ambao nafikiri ligi yetu imewakosa kwa muda mrefu. Mwalimu ambaye kwanza ana discipline ya hali ya juu, au msikii akisema maneno ya hovyo hovyo. Mwalimu wetu na uhakika kwenye mechi ambazo alikuwa anatamani, kwa sababu anajua ukubwa wa hizi game ni hizi mechi za Simba na Yanga. Mechi na Yanga tumeshacheza. Bahati mbaya ni mara ya pili tangu amechukua hii timu tunapoteza mchezo dhidi ya Yanga kutoka Tanga. Lakini nina uhakika anatamani pia kucheza na Simba, kwanza ajifanyie evaluation kwamba sikukutana nao hawa Tanga, nakutana nao first time kwenye ligi kuu, napaswa kudeliver ili kuonyesha kwamba mimi ni mwalimu bora kiasi gani. Ili uwe mwalimu mzuri, uwe mwalimu bora ni kuzishinda hizi timu kongwe kimbinu. Na template imeshawekwa wazi. Watu wameshaona template iko wazi.
Na walianza nao Namungo.
Template Namungo, unajua ulichokosea Namungo kitu kidogo tu. Namungo walichokosea wamekopi, wamenakili, yani kutoka huku kuja huku. Walichotakiwa kufanya ni kuweka karatasi ile nyeupe inapakwa mafuta hivi, alafu unaweka juu ya template pale, unagandamizia.
Wanakuwa wagandamizi.
Walitakiwa wagandamizie Namungo. Kwa hiyo sisi tunakachokifanya as a team, kwa sababu kama ambavyo nimeainisha mwanzo, tumedhamiria kufanya vizuri kwenye kila mchezo wa ligi msimu huu, bila kujali tunacheza nyumbani au ugenini. Tunahitaji kuwa na matokeo mazuri tu. Tumemwomba daktari ashone nyuzi kubwa kubwa, tafumua mshono hata iwe mwezi wa 8 mwakani.
Hata mechi ipelekwe mwaka ujao.
Nasema hata ipigwe mwezi, yani ipigwe mechi ya mwisho kabisa ya kufungia ligi. Tunacheza leo, tunapumzika, tunacheza mechi ya raundi ya pili. Wale tunao.
Template mshaipata.
Tunagandamizia sisi mpaka mafuta namna hii unaweka
Naenda mnamaliza shughuli. Niliona baada ya Robertinho kupewa ile thank you, uliandika pale kitu.
Alafu Twitter niliandika wangemwacha basi aleta chakula cha mchana.
Nikasema Hashim kitu tena.
Ni utamaduni fulani hivi. Of course hatujui ndani kunaendeleaje, lakini teams zinakuwa kwenye pressure kama hiyo, na sisi tunachokifanya ni kuboresha mahusiano mazuri kisoka ambayo tunayo, kuhakikisha kwamba hatuwaachi wenzetu hivyo hivyo. Usipompa pole basi mwambie hata akome. Ndio tunakifanya. Tunajaribu usipomwambia pole basi mwambie hata ukome.
Usipompa pole hata akome.
Umenielewa sijui? Adui muombe njaa. Kwa hiyo mimi kwangu hazikuwa habari nzuri sana, kwa sababu ni mwalimu ambaye alileta changamoto nzuri kwenye ligi yetu, ameondoka, lakini zilikuwa habari nzuri pia kwamba anaondoka.
Ulikuwa unamfahamu vizuri Robertinho.
Nikajua tunaweza tukutana naye tena hapa. Simba itakuwa mara ya kwanza kukutana naye, kwa sababu tutakutana naye tena hapa. Labda tutakutana naye hapa.
Yaani kwamba pengine ulikuwa unatamani mkutane naye hapa Dar es Salaam.
Nilijua labda hivi alivyotoka Yanga kaja Namungo, niko nakuja mimi.
Okay, hapo nimekuelewa.
Januari mbali.
Januari mbali sana.
Mbali sana Januari. Da.
Sawa sawa.
Sisi hatulalamiki ratiba kusogezwa mbele. Tunalalamika umbali wa kuifikia hiyo ratiba ya Januari mbali.
Natamani ingekuwa karibu karibu kabla maumivu hayajapoa.
Funga hesabu mapema, unajua bado wana ganzi wale. Apiga mapema haumii sana.
Sawa sawa. Hashim bwana, kwa kumalizia malizia. Boli unalifahamu vizuri. Yep. Unaona muendelezo wa Simba Sports. Mbele yupo ASEC Mimosas katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Yupo Jwaneng Galaxy, lakini pia yupo Wydad Club Athletics, Wydad Casablanca. Kule kwa watani tunafahamu, lakini kwa Simba sana sana sasa hivi ndio inazungumza. Unaiona Simba kwa mwendelezo huu inayoenda kimataifa ikienda kupiga hatua na kufikia lengo la nusu finali.
Mimi nafikiri wawe sawa tu. Mimi nawaombea heri basi. Nawaombea tu heri.
Leo naombea kheri.
Mimi nawaombea tu heri basi.
Masuala ya ASEC Mimosas.
Kwa hivi hivi walivyo.
Kundi lao lina nani?
ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy, yupo Wydad Casablanca.
Mwingine? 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 Na wao kila la heri.
Wow, na yeye mwenyewe. Anaanza na ASEC Mimosas.
Naombea heri.
Eh?
Naombea heri. Naombea heri kwenye mechi zao. Inshallah tutengenezee, waendelee kutengeneza ramani ya taifa. Inshallah.
Watu wanalalamikia sasa hivi wamekuja kwa wachezaji tena baada ya kocha.
Hayo kwenye mpira yapo.
Yapo.
Maumivu kwenye bolu yapo. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kuendana na nyakati. Sio kila siku utacheka, wakati mwingine yanaweza akakukuta ya kukukuta kama hivyo, mechi mbili unapata point moja, sio dhambi, ndio mpira.
Sawa sawa.
Au mechi mbili ukakosa zote, he wallah.
Kikubwa tu uvumilivu. Subra.
Ustahamilivu, subra.
Hii wanaita nini? Kaba.
Kaaba, inna Allaha masabirin.
Sawa sawa, Hashim, tumalizie neno kwa wanalambalamba ambao hivi sasa kama furaha ndo imeshaanza, ama tuseme ile gia ndo imesha gari imewaka tuseme.
Tunamshukuru Mungu kwanza kwa muendelezo mzuri ambao tunao, lakini pia tunashukuru support ambayo tumekuwa tukiipata kwa mashabiki wetu. Imekuwa ni namna fulani productive sana. Mashabiki wetu wameendelea kuwa na mshikamano, wamekuwa wakitunga mkono kwenye kila mchezo, tunasafiri nao kwa wingi wao, lakini hawajasita pia kutukosoa pale ambako wanahisi kwamba inafaa kukosoa kwa ajili ya maslahi mapana ya timu, na naomba niwaambie kwamba maoni yao yamekuwa ni maoni ambayo yanafanyiwa kazi, hata kama ni kwa uchache, lakini yamekuwa ni maoni ambayo yanajenga sana. Kikubwa zaidi tunaomba tuendelee kushirikiana. Mwalimu wetu tuwe na imani naye, tuna imani na mwalimu kama viongozi. Tuna imani kwamba kwa hiki ambacho kimeanza kuonekana kwenye timu yetu, furaha nyakati zake zimefika.
Zimekaribia ama zimewadia.
Inshallah zipo tayari, zimeshawadia, tunazitumia sasa.
Maana kuna kukaribia na kuwadia. Imeshawadia. Mnazitumia.
Naam.
Maana pale kwenye ile moja mbili kama mmoja anayumba, sasa pengine tukaona na nyinyi mkijitutumua zaidi, isiwe tu kwenye top 4, tuone pengine makwapa yakinyanyuka.
Hatutaki kuongea kuhusu ubingwa. Hatuongei kuhusu ubingwa. Tunataka kufanya vizuri kwenye kila mchezo unaokuja, alafu tuache nyakati ziamue zenyewe.
Lakini kwenye moja na mbili ewa ziamue, sababu ligi ni marathon. Bwana Hashim, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Nakushukuru sana.
Hashim Ibwe, ofisa habari na mawasiliano Azam FC, nimezungumza naye hapa mengi ya kifutiboli ama ya mpira wa miguu, na bila shaka umeweza kumuelewa. Anasema kufurahi, watu wamekwisha furahi. Hii leo ilikuwa ni kumuelewa, na bila shaka umeweza kumuelewa. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljadaziza Ali Shentembo, niko sambamba na Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo vile inavyopaswa. Tunadhaminiwa na Mapembe Lokago. Hawa ni wasafirishaji na waagizaji wa mizigo kutoka China kuja hapa nyumbani Afrika Mashariki ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu. Chagua Mapembe Lokago ili uweze kujihakikishia usalama wa mizigo yako. Hadi wakati mwingine, kwa heri.